Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo ni wakati mwingine tena tunailmishana na kujuzana na kufahamishana miongoni mwa yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala na yale ambayo yaliyosemwa na kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu, leo nitakuelezeni kwa mujibu wa Qur'an ni namna gani Qur'ani ukiijua vizuri vipi inaweza kuwa na mawasiliano na alaka na mahusiano ya hali ya juu baina ya Qur'ani na khalaya almanaa, lakini kadhalika na zile chembe chembe kinga zinazopatikana katika mwili wa mwanadamu. Maana yake ni namna gani Qur'ani inaweza kuzungumza na khalaya, zile chembe chembe hai zinazopatikana katika mwili wako, hasa zile chembe chembe ambazo zinashughulika na jihazul manaa, kwa maana na sistimu nzima inayotengeneza kinga katika mwili wa mwanadamu, ili tufahamu bilqurani, kwa maana kupitia hii Qurani shifaun tamu, kwa maana ni ponyo iliyotimia katika idara zote, maradhi yoyote unayoumwa, dhiki zozote unazopitia, mashaka yoyote unayokutana nayo, lau utajua namna nzuri ya kuitumia Qur'ani harfiyan, basi bila shaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe unakwenda kupona kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ukimsoma Dr. Ahmad Mutawal, bwana mkubwa huyo anasema i'lam rahimakallah, fahamu ewe ndugu yangu, Allah subhanahu wa ta'ala akupe rehma nyingi, Allah akujalie kheri za aina nyingi. Anasema anna alqur'ana huwa afdalu dawain wa khairu shifaa. Anasema ya kwamba hii Qur'an afdalu dawa, ni dawa iliyokuwa bora zaidi, lakini kadhalika wa khairu shifaa, na ni ponyo ambayo iliyokuwa na kheri nyingi. Yani ukitaka matibabu yaliyo bora na ukataka ponyo iliyokuwa na kheri, basi ni hii Qur'ani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemshushia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na akasema walimala, na ni kwa nini isiwe hivyo? Kwa maana Qur'ani isiwe ni ponyo tena iliyo bora zaidi na isiwe ni tiba iliyoambatana na kheri. Kwa nini isiwe katika hali ya namna hiyo? Wa huwa kalamullah, hali ya kuwa nayo ni maneno ya yule aliyeumba mbingu na ardhi, naye si mwingine bali ni Allah subhanahu wa ta'ala. Maneno ya Allah yana sifa gani? Mu'jizun, kwanza ni muujiza fi lafdhihi, katika matamshi yake. Qur'ani yale matamshi yake tu namna yalivyo ni muujiza, inashangaza sana na ni muujiza wa hali ya juu. Lakini kadhalika wa maana, Na hata maana yake hii Qur'ani pia ni muujiza. Lakini kadhalika adhimu fi mabna, lakini kadhalika hii Qur'ani hata yale majengeo yake yamekaa katika hali ambayo bila shaka ukituliza akili utaona muujiza mkubwa kabisa katika yale ambayo yaliyosemwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani ambayo tunasema anzalahu Allahu subhanahu wa ta'ala ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, Qur'ani ambayo Mwenyezi Mungu ameiteremsha kumteremshia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad, naye Bwana Mtume akaadilisha umma, akafundisha jamii, ili kwa jamii hiyo biidhnillah ikifata muongozo wa Qur'ani, basi jamii hiyo imefanikiwa duniani na itafanikiwa akhera kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, lengo la msingi tunataka twende tukaone Qur'an ni vipi inaweza ikawa na mahusiano na kuongea na kuzisemesha khalaya, kwa maana chembe chembe zinazopatikana katika mwili wako, ili biidhnillah kama kuna mashakili ya aina mbalimbali ikiwemo al-amrad, maradhi ya aina mbalimbali, basi Qur'ani ni ponyo kwa maradhi yote kwa ujumla wake, bila kuondosha chochote katika maradhi. Maradhi yote unayoyajua wewe, Qur'ani ndiyo mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ibnul Qayyim ana maneno anayasema, anasema falquranu huwa shifau tam, anasema hii Qur'ani ndiyo ponyo ambayo iliyotimia kabisa, min jamii ladwiyati alqalbiyati walbadaniya, kwa sababu hii Qur'ani ndiyo ilokusanya dawa zote zinazoweza kutibu mioyo ya wanadamu, lakini kadhalika Qur'ani ndiyo imekusanya dawa zote zenye kuweza kutibu miili ya wanadamu pale wanapopatwa na maradhi katika hali za aina kadha. Lakini kadhalika wa adwai dunya wal akhirah, lakini kadhalika akasema na hii Qur'ani ndiyo ponyo inayotibu matatizo ya hapa duniani na ndiyo ponyo inayoweza kuondoa adhabu na nakma za akhira. Ni wewe unapojua Qur'ani ukajua njia zake na taratibu zake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wama kullu ahadin yuahilun wala yuwafiqu listishfai bihi, lakini kila mtu ambaye bila shaka yoyote miongoni mwa wale ambao wameipuuza Qur'ani na wala hawana mpango wa kuifata Qur'ani katika kuwafanyia matibabu, hawa wamepata hasara ya hali ya juu katika hali za aina kadha. Wa idha ahsana alalilu tadawa bihi wa wada'ahu ala daihi bisidqin wa imanin wa qubulin tam wa i'tiqadin jazimin wa istifai shurutihi lam yuqawimuhu dau abadan. Anasema bwana mkubwa Ibn Qayyim, anasema wa idha ahsana alalilu tadawa bihi, pindi ambapo mtu mwenye maradhi na matatizo ya aina mbalimbali anapofanya vizuri akajua njia za kuitumia hiyo Qur'ani katika kumuondoshea maradhi aliyokuwa nayo, wa wadaahu ala daihi, na akaiweka ile Qur'ani kwa taratibu zake juu ya gonjwa linalomsibu huyu mwanadamu, tena bisidiqin, akiwa ana imani, anaamini ukweli ulio ndani ya Qur'an, wa imanin, na akaiamini Qur'an, wa qabulin tami, lakini akakubali Qur'ani kwa uhakika kutoka ndani ya nafsi yake, wa itiqadin jazimin, na akawa na itikadi yenye nguvu juu ya kutibiwa na Qur'ani katika maradhi ambayo alikuwa nayo. Lakini wastifai shurutihi, na kutekeleza shuruti ambazo kwa shuruti hizo lau kama mwanadamu atajua kuzitumia shuruti hizo, Qur'ani kwake itakuwa ni ponyo, Qur'ani kwake itakuwa ni dawa dhidi ya mashakil ya aina mbalimbali. Kumbe Ibnul Qayyim anatufunza ya kwamba Qur'ani ina shuruti za kuwa kwake ni dawa, Qur'ani ina njia za kuwa kwake ni dawa, na ni tofauti sana na namna wanavyosoma baadhi ya watu katika visomo vya kuswalishia. Eti ndiyo mtu anafanya visomo hivyo, namna anavyosoma akiwa amesimama katika kusali, eti ndivyo anavyosoma akiwa anafanya tiba kwa mtu mwenye maradhi ya aina kadha. Hapa ndipo watu wengi wanapo wrong number, na matokeo yake wanafanya wanayoyafanya na hakuna action yoyote katika maradhi, bali zipo njia ambazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunataka tufahamishane, tujuzane, tuelekezane kwa mujibu wa taratibu zilizo sahihi, na yoyote akipita katika taratibu hizi Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akasema atakayekamilisha haya, nini natija inayopatikana baada ya wewe kuwa umekamilisha haya ambayo tunayasema hapa biidhnillah? Anasema lam yuqawimhu dau abadan, katika hali ya namna hiyo ugonjwa hauwezi kuendelea kubaki na kumsumbua mwanadamu maadamu anajua njia sahihi kwa kuitumia Qur'ani itakayesema na halaya zake, kwa maana chembe chembe kinga zilizo katika mwili wa mwanadamu, na hivyo akajikuta mwanadamu mwili wake unapata nguvu, unapata pawa ya kupambana na maradhi na hatimaye kuyamaliza hayo maradhi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Akasema katika hali ifuatayo: wa kaifa tuqawimu ladwau kalama rabbil ardi wassamaa, ni vipi basi, namna gani basi maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala yanaweza kusimamisha na kuyafanya maradhi yaweze kukimbia katika mwili wa mwanadamu, kwa kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala maneno yake alladhi law unzila ala aljibali la saddaaha, maneno ambayo kama yangeteremshwa juu ya milima basi milima ingepasuka pasuka kutokana na uzito wa maneno hayo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ala al-ardi laqata'aha, au maneno ambayo kama yangeteremshwa naye Allah juu ya ardhi basi yangeikata vipande vipande katika hali za namna hii. Fama min maradin min amradi alqulubi wal abdani illa wa fil qur'ani sabilu dalalati ala dawaihi wa sababihi wal himayati minhu liman razaqahu Allahu fahaman fi kitabihi. Lakini akasema fama min maradin, hakuna maradhi ya aina yoyote, min amradi alqulubi wal abdan, miongoni mwa maradhi yanayoweza kuathiri mioyo ya wanadamu na hata yale yanayoweza kuathiri miili ya wanadamu, illa wa fil qur'ani sabilu dalalati ala daihi wa sababihi, isipokuwa ndani ya Qur'ani zipo dalili Allah subhanahu wa ta'ala ameziweka njia zinazotoa dalili na mwongozo ulio madhubuti kabisa wa kupiga katika maradhi hayo na sababu ya kuyasambaratisha maradhi yanayosumbua katika mwili wa mwanadamu. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani ameweka njia yenye uwezo wa kuweza kuyafanya hayo katika hali zifuatayo. Lakini walhimayati minhu, lakini kadhalika na ndani ya Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ameweka ndani yake kuna njia na dalili maalum ambazo kwa dalili hizo mtu akizijua anaweza kulinda mwili wake usipatwe na madhara ya aina mbalimbali, anaweza kulindwa usipate na maradhi ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya anasema Ibnul Qayyim, liman razaqahu Allahu fahman fi kitabihi, sio atayajua kila mtu maadamu anajua kujawid vizuri, la, sio atayajua kila mtu maadamu anajua kuisoma Qur'ani vizuri kwa makhraji nzuri, sio atajua kila mtu maadamu amehifadhi Qur'ani nzima ndani ya kifua chake. Ibnul Qayyim anasema haya liman razaqahu Allahu fahman fi kitabihi, ni kwa yule ambaye Allah Ndiyo amemruzuku mtu huyo kufahamu haya tunayoyasema katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo asije akafikiria mtu yoyote kwa aliyosoma Qur'an kwamba anayajua haya, si kweli, bali inawezekana ukaisoma Qur'an ukawa unajawid vizuri, unatoa mauidha vizuri, lakini kadhalika makhraji ya harufi zako zinatoka mahala pake, lakini maarifa haya ukawa huyajui. Haya ni maneno yamesemwa na Ibnul Qayyim rahimahullah katika hali za namna hiyo. Lakini akasema wa amma al-adwiyatu al-qalbiyya fa innahu yudhkar, ama dawa ambayo bila shaka ni inatibu mioyo ya Qur'an, basi imetajwa sana tena mufassalan, kwa kupamba, kwa kufanyiwa tafsil, yani imeelezwa vizuri tu katika Qur'an, lakini na sababu ya tiba zake na magonjwa yake Allah ameeleza vizuri ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Ndugu zangu, sasa nataka twende tukatazame ni vipi aya za Qur'ani kwa utaratibu gani zina uwezo wa kusemesha khalaya, kwa maana chembe chembe kinga katika mwili wako. Wewe mwenye maradhi ya kansa, Qur'ani inatibia kansa kikamilifu, lakini sali ni kwa utaratibu gani? Twende sambamba biidhnillah. Wewe mwenye uvimbe, Qur'ani inatibia maradhi ya uvimbe wa aina zote, lakini kwa utaratibu gani? Twende sambamba tuone namna kuna alaka kubwa baina ya maradhi yako na baina ya ayatul Qur'aniya, aya zilizo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Wewe mwenye maradhi ya sukari, wewe mwenye maradhi ya ukimwi, wewe mwenye maradhi kadha, Qur'ani imeeleza kwa ufasaha wa hali ya juu, yawe maradhi ya aina yoyote yanayokusibu, figo zinafeli, moyo umetanuka, mapigo ya moyo hayaendi vizuri, lakini kadhalika mapafu yamesinyaa au yana vitobo au yamejaa, tumbo limejaa, ngozi imeharibika, nuru ya macho inatoweka, uzazi ni shida na mfano wa hayo yote. Haya tunataka twende tukakuelekeze kwa kutumia Qur'an. Ni vipi Qur'ani inaweza kusema na khalaya, kwa maana chembe chembe zinazopatikana ndani ya mwili wako, na ukapatikana nguvu ya hali ya juu na kuzifanya chembe chembe ziwe na uwezo wa kupambana na maradhi na hatimaye kuyamaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema athbata alilmu alhadith, ya kwamba zimethibitisha tafiti na ilmu za sasa zimethibitisha nini? Anna sauta sautun min surati taqa, ya kwamba sauti namna ilivyo imefahamika ya kwamba ni moja miongoni mwa vitu ambavyo vinavyobeba chembe chembe au mawimbi yenye tabia ya taqa, kwa maana msisimko ambao unatengeneza umeme katika mwili wa mwanadamu. Hii sauti ninayotoa mimi ikaja kwako ukaisikia, sauti hii inatengeneza umeme, umeme ule unaingia katika mwili wako, na hapa sasa pana mambo makubwa ambayo yanakwenda kutokea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, tunaposema sauti inatoka ni katika hali ya aina gani? Yani mimi ninaposema sauti yangu inakuja na azizun wa zafirun wa maujat, kwa maana sauti yangu inakuja na mivumo na mingurumo pamoja na mawimbi ya aina kadha wa kadha, inakuja katika hali ya namna hiyo. Baada ya kufika katika hiki kijinyamanyama, hiki kiantena kazi yake ni kunasa ile sauti, alafu inapelekwa katika udhunul wusta, sikio la kati. Sikio la kati inachofanya ni kuchambua yale mauchafu, mivumo, mingurumo ambayo imekuja katika sauti ambayo mimi niliyosema, ambayo kwako imekuja katika mfumo wa njia ya hewa. Baada ya kufika katika maeneo haya, inachukuliwa ile sauti ikiwa katika mfumo wa hewa, inapelekwa katika sehemu inaitwa atabili, ngoma ya sikio. Na hapa kuna mitraka, kuna kama nyundo, nyundo ambayo inafanya kazi ya kugonga ili imfanye huyu mwanadamu aweze kusikia. Inapogonga pale, basi inabadilisha kutoka kuwa sauti iliyobebwa katika mfumo wa hewa, inabadilika inakuwa maujatul Kahraba, inakuwa ni mfumo wa hali ya umeme katika mwili wa huyu mwanadamu. Inapobadilika na kuwa mfumo wa hali ya umeme, inachukuliwa moja kwa moja inapelekwa katika sehemu inaitwa markazu sam'i. Markazu sam'i inapatikana katika dimaghi, katika ubongo wa mwanadamu. Baada ya kufikishwa pale sasa, ubongo unatafsiri sauti iliyokuja ni salama au sauti iliyokuja sio salama, au ni sauti ya mwongozo au ni sauti ya tahadhari na mfano wa hayo. Sasa ubongo baada ya kuja katika mazingira kama hayo unatoa maamuzi sasa kwa mtu achukue tahadhari kama ilikuja sauti inayoonyesha tahadhari, au mtu achukue maamuzi kama ilikuja sauti inayotaka kuwe na maamuzi kwa na mfano wa hayo. Ndio maana tunasema athbata alilmu alhadith anna sauta sautun min suwari at-taqa wa yantaqilu ala shakli maujat. Tunasema imefahamika kwa mujibu wa tafiti na taaluma ya kwamba sauti inapokuja kwa huyu mwanadamu basi inakuja na baadaye inabadilishwa kuwa katika mifumo ya umeme na kutembea kama mawimbi ya umeme ili kumfanya mwanadamu aweze kusikia katika hali iliyokuwa vizuri. Wa inda usuli sauti ila al-udhun, sauti inapofika katika sikio la mwanadamu, tabdau irhasati lidrak as-sam'i, hapo ndipo panapoanza kitu cha mwanzo tunachoita dalili na athari ya kwanza inayopelekea kwa huyu mwanadamu kipatikane kitu kinachoitwa kusikia katika hali za namna hiyo. Wallati tantahi bilfahmi, baada ya mtu kuwa amesikia sasa, ile sauti inapokuja inapelekwa katika sehemu inaitwa markazul fahami, sehemu ambayo sasa kazi yake ni kuleta ufahamu wa sauti iliyokuja. Inataka dalili gani? Inaashiri nini? Inafundisha kitu gani? Lengo la msingi la kuyasema haya, nataka twende tukaone ni vipi Qur'ani, baadhi ayati alqur'aniya, baadhi ya aya za Qur'an vipi zinaweza kuzisemesha chembe chembe kinga ndani ya mwili wako, ili nawe biidhnillah subhanahu wa ta'ala uweze kupata ponyo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kufika katika hali ya namna hiyo sasa, katika tantahi bilfahmi, katika maeneo ya ufahamu, watakhayul waraghbati warahaba, hapo sasa ufanya takhayulat au utengeneza hamasa au kutengeneza uoga. Kama ni sauti inataka hamasa, utengeneza hamasa, na kama ni sauti inataka wewe uhofie mahala fulani au jambo fulani, itakuwa katika hali za namna hiyo. Walhubbi walbughdhi, au kama ni sauti inayokutaka kupenda, utajikuta katika hali ya namna hiyo, au kama ni sauti inayotaka kuchukia, basi utajikuta katika hali ya namna hiyo. Wakafatil mashairi linsania, lakini kadhalika na mambo mengi miongoni mwa hisia mbalimbali na taratibu mbalimbali ambazo kwazo huzipitia huyu mwanadamu katika hali ya aina moja au nyingine. Ikhwani, ndugu zangu, mambo haya sasa hubebwa na sauti na uchukuliwa na sauti na upelekwa katika sehemu mbalimbali. Na hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala nataka nieleze kwa uchache, alafu insha Allah tutakwenda kuona ni aya gani zina uwezo wa kusema na khalaya zako, na hasa hapa tutaizungumza Ayatul Kursi, ni vipi inaweza kusema na khalaya, chembe chembe zinazopatikana katika mwili wako kwa maradhi yoyote, na kuanzia baada ya hapo maradhi yakaepuka kabisa na kukimbia katika mwili wa mtu ambaye atakayefanya haya au atakayefanyiwa haya kwa utaratibu ambao tutakwenda kuelekeza. Ikhwani, naomba ifahamike ya kwamba matumizi ya Qur'ani kuitumia katika masala ya ponyo na matibabu ni tofauti na namna unavyoweza kuitumia Qur'ani katika visimamo vya kuswalishia, ni tofauti kabisa. Namna ambavyo inavyoweza kutumika Qur'ani katika masala ya tiba ni tofauti kabisa na namna ambavyo unavyoweza kuitumia Qur'ani katika visomo vya khitma ni tofauti kabisa.
Na namna ambavyo unavyoweza kuitumia Qur'ani katika masala ya tib, kwa maana ya tiba, ni tofauti kabisa na namna ambavyo unavyoweza kuitumia Qur'ani katika mashindano ya Qur'ani wa halumma jarra na mengine mengi katika anwai shuta, aina tofauti tofauti, ambapo Qur'ani hutumiwa katika maeneo kama haya ni tofauti. Kama jinsi ambavyo unavyoweza kuitumia Qur'ani katika hutuba ya ndoa ni kama jinsi ambavyo tunavyoona unapotumia chakula kama chakula, kuna tofauti ya kukitumia chakula kama tiba, yani ukitumia chakula kwa maana ya kujitibia maradhi, kuna utofauti mkubwa baina ya kukitumia chakula hicho hicho kama chakula tu cha kawaida, yani maandalizi ya chakula tiba ni mengine, lakini kadhalika maandalizi ya chakula kama chakula cha kawaida ni maandalizi mengine biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi hivi hivi ndivyo ambavyo ilivyo Qur'an. Namna visomo vinavyosomwa vya Qur'ani katika visimamo vya sala ni aina nyingine, na namna ambavyo itakavyosomwa katika masala ya matibabu ni namna nyingine. Sasa kimatibabu inasomwaje na inakwenda katika hali ya aina gani? Ndugu zangu, bila shaka ndio nataka biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kuiona sasa Ayatul Kursi ni vipi inaweza kusema na khalaya, kwa maana zile chembe chembe zilizo katika mwili wa mwanadamu, na je, zinasema nayo kwa lugha gani? Lakini zinasema nayo kwa utaratibu gani? Lakini ni vipi huyu mwanadamu sasa anakwenda kupata ponyo? Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wanunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Allah akasema, na tumeteremsha ndani ya Qur'an, katika Qur'ani kuna mwongozo, huo mwongozo ambao lau mwanadamu ataufata atafikia katika kitu kinachoitwa ponyo, lakini kadhalika atafikia katika kitu kinachoitwa rahma. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akasema, na wala haitazidi kwa wanaoipinga na kuidharau Qur'an, bali kwao ni kuzidi kupata hasara, kwa sababu wataiweka mbali Qur'an, wataepukana na yale manfaa yake. Lakini ukikumbatia Qur'an, manfaa makubwa yatakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tunafanyaje ili Ayatul Kursi iweze kusemesha khalaya zako, chembe chembe zilizo katika mwili wako? Wewe mwenye maradhi ya moyo, maradhi ya figo, mwenye kansa aina zote, mwenye maradhi ya uvimbe, mwenye vidonda, mwenye kadha wa kadha, vipi inaweza kusemesha khalaya zako biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kupata ponyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tukutane katika episode inayofuata, mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka nikupeni taarifa ya kwamba siku za karibuni tunataraji kuwepo katika ardhi ya London, Uingereza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo kwa wale vipenzi wetu ambao wanatutamani kwa hamu sana, basi inshallah kaeni mkao wa kula, Allah yu tayari kutufanyia ili tuweze kukutana nanyi kwa furaha, amani, faraja ya kila aina. Lakini pale tunapojua katika matatizo mbalimbali, maradhi, shida, dhiki, mitihani, basi tunaweza tukafanyiana, na inshallah Mwenyezi Mungu akatujalia kheri kwa hurma na utukufu wake inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.